Lakini cha msingi ni kwa ajili ya kupambana na hii changamoto ya magonjwa ya figo. Kwa shida ya ugonjwa wa figo ikoje? Kwa duniani, 10% ya watu duniani wana magonjwa ya figo. Na kati ya hawa watu bilioni 8 ambao ndio watu waliopo sasa, watu milioni 800 wana magonjwa ya figo. Lakini changamoto sio hizo namba tu. Changamoto ni kwamba hawa watu milioni 8 duniani ambao wanahitaji, milioni 800 duniani ambao wanahitaji matibabu, wanapata watu milioni 2 tu. Ni milioni 2 tu, na hawa wanatoka katika nchi zilizoendelea. Kwa hiyo tunaweza tukaona jinsi huu ugonjwa ulivyo changamoto. Kwetu hapa Tanzania, 7% ya Watanzania wanatambulika kuwa na magonjwa sugu ya figo. Tafiti ambazo zimefanyika zimeonyesha inachezea hapo. Na katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili tunaona pia ongezeko hili ni kubwa, kwa sababu kliniki zetu za wiki tunaona zaidi ya wagonjwa 90. Mfano kliniki ya Jumatano ambao ni wagonjwa wote wenye matatizo ya figo, sasa hivi tunaona mpaka wagonjwa 90 tu ambao wanakuja kliniki kwa ajili ya ufuatiliaji. Na pia wagonjwa wa figo wanapata matibabu maalum. Kwa katika utaratibu wa matibabu maalum tunaona uhitaji jinsi unavyoongezeka. Hapo kila siku tunaweza tukawa na wagonjwa watano ambao wanastahili kuanzishiwa huduma maalum ya uchujaji figo au dialysis. Uchujaji figo kwa kutumia mashine, huduma hiyo ya dialysis. Na kwa sasa kwa kipindi cha miezi 6 kila mwezi tumekuwa na wagonjwa wasiopungua 350 ambao wanapatiwa huduma maalum ya uchujaji figo, yaani hiyo huduma ya dialysis. Tunaishukuru serikali, tunashukuru wizara na tunashukuru sana Hospitali ya Taifa Muhimbili kwa uwekezaji mkubwa ambao umewekwa kwa vifaa. Kwa kweli tunashukuru vifaa vya kisasa, huduma za kisasa zinapatikana, wataalamu tunaendelea kupatiwa mafunzo na huduma bora inatolewa. Na kwa upande wa magonjwa ya figo, huduma ya uchujaji damu kama alivyosema kutumia mashine inaitwa dialysis, ambao kwa kulipia kuifanya mara 3 kwa wiki au kwa chini mara 2 kwa wiki. Kwa hiyo unakuta huduma hizi na kila anapokuja anatumia masaa 4. Kwa hiyo hii ni huduma ambayo inahitaji muda, ni gharama ya muda na ni gharama ya fedha, na inakuwa inabebesha mzigo mkubwa taasisi na serikali kwa ujumla. Na uhitaji wa matibabu yameongezeka, maana hata kwa upande wa wagonjwa wanaohitaji huduma maalum ya upandikizaji figo, sasa hivi tumepandikiza wagonjwa 75 na tuna listi bado wanaosubiri, na tulijadili na mkurugenzi mtendaji, tunategemea tena mwezi wa 7 tutafanya huo upandikizaji, na kuna wagonjwa kama 6 ambao wapo kwenye kusubiria, na wote hao wanahitaji kuhudumiwa. Na haya matibabu yanakuwa gharama, hasa kwa sababu unakuta yanahitaji kutumia vifaa, unahitaji kutumia umeme, unahitaji kutumia maji, na unahitaji pia kutumia vifaa kutoka nje, ambao unakuta vifaa vingi vya matibabu ya magonjwa haya vinatoka nje ya nchi, havitengenezwi hapa nchini. Kwa hiyo matibabu haya yanakuwa gharama. Na jambo la msingi sana ni kuelimisha jamii. Tafiti zinatuonyesha kwamba jamii ikielimishwa kuhusu magonjwa sugu ya figo inasaidia sana kupunguza kuongezeka kwa haya magonjwa. Kwa hiyo wenzetu wamekuja na hili wazo la kufanya Figo Marathon ambalo lengo ni kuongeza jamii na uelewa katika jamii. Kama hivi mmetusaidia kupeleka hizi taarifa na watu wanachangia na kushiriki, inapendeza. Na pia kidogo kitakachopatikana kitaendelea kupunguza gharama ya kuhudumia hawa wagonjwa katika matibabu yao ya matibabu maalum, hasa huduma ya dialysis. Kwa hiyo tunawaalika muendelee kupeleka hizi taarifa. Taarifa hizi zinaenda kwenye Figo Marathon, inatoka taarifa ni kuongeza uelewa, inatoka taarifa ni tunaomba kuchangia kwa hata kwa wale ambao labda hawatoweza kushiriki kukimbia nasi, tunawakaribisha wachangie. Ile control number ni control number halali na itakuonyesha Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Kwa hiyo tunawakaribisha sana ili tuweze kusaidiana katika hili. Asanteni.